Hello mwanafamilia, hello mtazamaji na shabiki kindakindaki katika channel ya Bio Media. Nikuulize mwanafamilia, pengine ni kwa mara ya kwanza unatutazama, umesubscribe? Kama bado, gusa alama kengele, endelea kutoa subscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu. Na mimi ni Official Rose D katika kuhakikisha kwamba unazipata zile taarifa mbalimbali. Kipi kimeweza kumega headline kunako mitandao ya kijamii? Basi undani wa taarifa hizo unazipata kupitia chaneli ya kwetu hapa. Bana, mwanadada Mange amemvaa Rushaynah amshushia kichambo baada ya Haji Manara kumposti na kukanusha hawezi kurudiana naye. Sasa Haji Manara bwana, ambaye ni msemaji maarufu wa zamani wa vilabu vikubwa vya Tanzania, hapa tukizungumzia klabu ya Simba lakini pia klabu ya Yanga, ameibua maswali mazito sana mitandaoni mara tu baada ya kuposti picha akiwa na mke wake wa zamani mwanadada Rushaynah kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa kilichoshangaza mashabiki si picha tu bali ni maneno ya kuvutia ambayo aliambatanisha nayo, unaweza kuyaita caption. Aliandika, "Are you ready?" Yani upo tayari? Sasa kauli hiyo imeibua hisia mbalimbali na kuwafanya mashabiki sasa wagawanyike. Wengine wanaamini huenda Bwana Bugatti ameamua kurudi kwa mpenzi wake wa zamani mwanadada Rushaynah, hasa baada ya tetesi za kutengana na aliyekuwa mke wake wa ndoa mwanadada Zailisa. Na katika picha hiyo Manara pamoja na Rushaynah walionekana wakiwa karibu sana, wakiwa wametabasamu, jambo ambalo liliwafanya pia wengi kuamini kuna jambo pengine linaendelea ambalo litakuwa ni zito kweli nyuma ya pazia. Mashabiki bwana hawakusita kumiminika kwenye sehemu ya maoni, kwa maana ya kwamba section comment, wengine wakifurahia tukio hilo, wengine wakimpongeza mwanadada Rushaynah, wengine wakimpongeza pia bwana Bugatti kuwa ego chini, na baadhi wakitaka kujua iwapo ndoa yao imefufuliwa rasmi ama vipi. And of course mpaka sasa Manara hajaweka wazi kama wawili hao wameamua kurudiana rasmi au kama ni tukio la kawaida tu kati ya marafiki wa zamani. Na wengi wanaamini kwamba huu huenda ukawa mwanzo wa ukurasa mpya kwenye maisha ya mahusiano ya Manara, ambaye amekuwa akigonga vichwa vya habari mara kwa mara kwa misimu kadhaa sasa, si tu kwa ushawishi wake wa soka bali pia maisha ya wapenzi ambao amewahi kuwa nao na anaendelea kuwa nao. Je, Manara anarudi kwa Rushaynah au ni kiki mpya? Hayo ni maswali ambayo mashabiki wamekuwa wakijiuliza, maana wasanii wetu bwana na watu maarufu hapa nchini Tanzania wamekuwa ni watu wa kutengeneza kiki kila siku mara kwa mara kuna mitandao ya kijamii. Baada ya maswali hayo, mrembo Rushaynah bwana siku ya jana ni kama amewajibu fulani hivi mashabiki kwenye moja ya interview ambayo amefanya na chombo cha habari kuhusu Haji Manara kuposti na yeye kujibu kuwa yuko tayari. Sasa je, ni kweli yupo tayari kurudi kwa mara nyingine tena kwenye maisha ya Haji Manara? Rushaynah alijibu hivi: "Mimi siwezi kukubali au kukataa lolote, linawezekana, lakini mpaka sasa hakuna ukweli kwa asilimia zote. Mimi nilijua ni utani tu na ndo maana nilijibu kiutani pia, lakini watu walichukulia seriously. Lakini Manara ni mwanaume rijali na mimi ni mwanamke ambaye naweza kuwa na mwanaume yeyote rijali." Alimaliza kwa kujibu swali ambalo aliulizwa mwanadada Rushaynah kwamba unarudi ama vipi? Kwenye interview ambayo aliweza kufanya na vyombo vya habari nchini Tanzania. Sasa mashabiki walipigia mstari kuwa hakuna kinachoshindikana mbele ya hela bwana. Baada ya hayo, dada yetu wa taifa mwanaharakati wa mitandao mwanadada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi hapo akachia ujumbe mzito kama kawaida yake kushusha kichombo kizito kwa mwanadada Rushaynah na Haji Manara kwamba hakuna ambacho amekifuata pale, maana walipoachana walikuwa wakitukanana sana kwenye mitandao ya kijamii. Leo hii wamewafanya mashabiki kama hawana akili baada ya kuonekana kama hawakui ama hawajui kugombana. Mange sasa yeye aliandika hivi: "Tumechoka na vituko vyenu Manara, wewe ni mtu mzima lakini mambo unayoyafanya kama mtoto mdogo. Kwa nini wenzako wanafuata hela, wenzako wanakulia hela tu na hakuna mapenzi ya dhati? Kama mngerudiana basi mngefanya pia kimya kimya, sio kutupostia kwenye mitandao. Wakati mlokuwa mkitukanana hadharani mitandaoni tulinyamaza. So kama mmeamua kurudiana basi mngefanya kimya kimya, sio kutuonyesha kwenye mitandao ya kijamii." Alitamatisha mwanadada Mange akionekana pia kukerwa na hili ambalo linaendelea kwa Bugatti pamoja na mwanadada Rushaynah, akiona kwamba ni kama wanataka kuzungumziwa fulani hivi, ni kama wanataka kuwa kwenye midomo ya watu wengi ambao wanawafuatilia na wale ambao hawafuatilii.
Sasa nini maoni yako kwako mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu ya Bio Media kuhusiana na hili? Lakini pia I hope umeweza kuenjoy taarifa hii. Endelea kustay na sisi kwa kupata update mbalimbali. Till next up, mimi ni official Rose D, uwe na wakati mwema.